Na vile vile kunoti au kuandika vile ambavyo kila mmoja ataona kwamba vitamsaidia baada ya nadwa hii. Na utaratibu ni kama kawaida, tutakuwa tunakwenda takriban dakika 45, kisha tunapumzika. Hivyo hivyo 45 tunapumzika mpaka mwisho. Waliofanya jana kutakuwa na asila kutoka kwenu washiriki, ambapo asila hizo zitajibiwa na meza kuu. Na tukifikia hapo, ina maana mpaka adhana dhuhuri, sala asri, tukishala dhuhuri na tumemaliza, na mwisho tutarudishia wenyeji wetu ambao wametuandalia daura hii. Basi wengine ni shura ya maimamu ya hapa Arusha, kiongozwa na al-akhi Sheikh Juma Ikusi. Aliyo Sheikh Abdul Fadhili Kasim Mafuta, karibu kwa kuanza sehemu ya pili. Jazakallahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika iman, tulab alilm, maimamu, makhatibu, waalimu na wazee wetu katika jiji hili la Arusha, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na nyinyi na atukinge na kila baya na kila uovu, aziunganishe nyoyo zetu juu ya taqwa Allahi, tuwe ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiana inapobidi iwe ni kwa ajili yake. Atutie nguvu katika dini yetu na atupe thabati juu ya haki mpaka mwisho wa pumzi zetu tutakapokutana na yeye subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape taufiki na hidayah Waislamu wote wanaopenda haki na kuitafuta haki, lakini ikawa hawakuweza kuipata haki hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala aziongoze nyoyo zao kwenye haki na awape thabati katika hilo, na wale waliosimama kwenye haki Allah watie nguvu na wape thabati kadhalika katika hali hiyo mpaka kufa mwisho wa maisha yao watakapokutana na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala autie nguvu Uislamu, awanusuru Uislamu, awatoe katika madhila na udhaifu na unyonge, na ainusuru dini yake hii tukufu, anusuru kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wake waumini. Katika majlisi yetu ya jana tulikuwa na vipindi vitatu, yani hatua moja baada ya nyingine, hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu katika kuhudhurisha mada zetu. Hatua ya nne ilifuatia maswali.
Leo biidhnillahi alkarim tutakuwa na utaratibu huo huo kwa kadiri atakavyotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwanzo na tunatarajia kuwa ni mwanzo mzuri, mwanzo wa kheri, lakini pia tunatarajia kuwa jambo hili liwe endelevu biidhnillahi alkarim, tukishirikiana sisi na nyinyi kwa moyo mmoja na kwa ikhlas, litakuwa endelevu jambo hili kwa hapa Arusha na sehemu nyinginezo ambazo tunaona kwamba kuna maslahi ya kuliendeleza jambo hili. Jazakallahu khair. Kwa hiyo basi natanguliza maneno haya kusema kwamba kuna mengi kuzungumza. Kwa utaratibu huu tunaokwenda nao tunaweza tukazungumza mwezi mmoja au miezi miwili. Kila siku tunazungumza kuhusiana Rafidha Ashia al-Ithna Asharia na mambo yake, tukawa tusiyamalize kwa sababu mambo ni mengi sana. Hata tukisema tukae wiki hapa haitatosha, lakini hizi siku mbili tuzitumie kidogo vizuri, na tutataja mambo kiujumla jumla. Pale panapohitaji kufafanua kidogo patafafanuliwa, lakini tunafanya hivi kama iwe ni kama ndio chachu sasa ya sisi kuamka katika kuliendea jambo hili. Kwa hiyo mudhakira huu tulionao si mudhakira kwa ajili ya matulabu alilm, wala si mudhakira kwa ajili ya semina bilkhusus inayohusu maimamu na makhatibu, kwa sababu imeandikwa Kiswahili, lakini ni kitu tu cha kusaidia katika kufanya takyidi ya baadhi ya maalumati ambayo tunayataja hapa pamoja na marejeo yake. Lakini kulihitaji hasa kitabu maalum, mudhakira maalum wa kielimu wa lugha ya Kiarabu ambao utaendana na mustawayati zenu. Lakini mudhakira huu vile vile unaweza kumsaidia khatibu, imamu, kwa kuwafikishia maamuma na wale watu ambao wako chini yake. Sasa tukirudi katika nukta zetu, mimi nitaanzia nyuma kidogo katika yale tuliyozungumza jana. Jana tulimzungumza mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba. Sina wasiwasi ya kwamba wengi wetu tumeelewa kwamba Abdullah ibn Saba Myahudi ni kiumbe kilichokuweko katika huu ulimwengu, na madai ya Ashia Ithna Asharia ya kwamba mtu huyu ni mtu wa kubuni, hakuwepo. Masuni wanawasingizia Mashia. Nadhani madai haya la mahalla laha min al-i'rab, hana nafasi tena kwa sasa hivi baada ya kubainikiwa au baada ya ubainifu tuliotoa. Sasa kwa kiasi kikubwa leo tutaangalia athari ambazo yeye ameziacha, albasma as-sayyi'a, athari mbaya aliyoiacha katika ulimwengu kutokana na harakati zake mbovu chafu alizozifanya. Kwa kiasi kikubwa leo tutazungumzia mambo hayo, na hasa katika pande kama mbili au tatu kama wakati utaturuhusu. Upande wa madai ya ukhalifa na upande wa uadilifu wa masahaba na upande wa Qur'an. Tutatazama mambo haya matatu kwa ufupi, ila kila moja ni refu. Lakini katika pamphlet au katika makala ambayo imegaiwa jana kwenye ukurasa wa 8, nilitaja mimi maneno ya mmoja katika mashia waliobainikiwa na ukweli, lakini nimefanya tarjama tu kwa Kiswahili kwenye kitabu, kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Kashful Asrar. Kashful Asrar ni kitabu ambacho wengi katika matulabi ilmi wako nacho. Kashful Asrar wa Tabri'atu al-A'immati al-Athhar. Kwa jina jingine kinaitwaje? Lillahi thumma litarikh. Kitabu Lillahi thumma litarikh ni kitabu ambacho wengi katika matulabu ilmi wako nacho. Sasa mimi nimenukuu kutoka kwenye kitabu hicho cha Al-Musawi ambaye ni mshia aliyebainikiwa na ukweli akaamua kuufichua ukweli huo. Yeye anasema kuthibitika, ata Hussein Said Hussein Al-Musawi anasema kuthibitika au kuthibitisha kuwepo kwa Ibn Saba na kuwepo kwa kikundi kilichokuwa kikimtetea na kuutangaza ujumbe wake, na kikundi hicho kijulikana kwa jina la Sabaia. Kuthibitisha kuwepo kwa Ibn Saba na kuwepo kwa kikundi kilichokuwa kikimtetea na kuutangaza ujumbe wake, na kikundi hicho kijulikana kwa jina la Sabaia. Nukta ya pili, hakika huyu Ibn Saba alikuwa ni Myahudi, kisha akadhihirisha Uislamu, na hata kama yeye alidhihirisha Uislamu, lakini ukweli ni kwamba bado alibakia kwenye Uyahudi wake, na katika kipindi hicho akawa anaeneza sumu zake. Yaani yeye ametaja haya kama ndio natija ya riwaya nyingi alizozitaja kwenye kitabu chake hicho, kisha akaeleza pale kwamba kwa mujibu wa maandiko hayo yote tuliyonukuu kuna faida hizi. Kwa hiyo ndio hizi ninazozisoma hapa. Tatu, hakika yeye ndiye aliyedhihirisha matusi dhidi ya Abu Bakar, Umar, Uthman na masahaba kwa ujumla, na yeye ndiye wa kwanza kufanya hivyo, na yeye pia ndiye mtu wa kwanza kusema kuhusu khalifa wa Amirul Mu'minin alayhi salam, na yeye ndiye aliyesema kwamba Ali alayhi salam ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kauli hii ameichukua kutoka kwenye Uyahudi, na akadai kwamba hakusema hayo yote isipokuwa kwa kuwapenda Ahlul Baiti na kuwaita watu kwenye kuwapenda wao na kujiweka mbali na maadui zao ambao ni maswahaba na wanaowapenda maswahaba. Yani wao wanajiweka mbali na maadui wa Ahlul Baiti, maadui wa Ahlul Baiti ambao ni maswahaba na wafuasi wa maswahaba. Anaendelea mshia kusema, kwa hivyo Abdullah ibn Saba kuwepo kwake ni jambo la hakika na wala haifai kulipuuza au kulipinga. Ndiyo maana kumekuja kutajwa kwake na kuwepo kwake ndani ya vitabu vyetu na masadiri zetu zenye kutegemewa. Kisha akaendelea kusema mshia huyo Al-Musawi, na kwa ajili ya kuongezea faida zaidi kumjua Ibn Saba, tazama vitabu vifuatavyo: Al-Gharatu cha Athaqafi, Rijalu Tusi, Rijalu Lhilli, Qamusi Rijali cha Tustari, Dairatu Lmaarif kinachoitwa Muqtabasu Lathar cha Tustari, afwan, Muqtabasu Lathar cha Alalami Alhairi Alhairi, Alkuna Walalqab cha Abbas Alqummi, Halu Lishkali cha Ahmad bin Tawus aliyefariki mwaka 673, Arrijali cha Ibn Daud, Atahriri cha At-Tawus, Majmau Lbayani cha Alqahbani, Naqdu Rijali cha Tafrashi, Jamiu Ruwat cha Almaqdisi, Alardabili, Manaqibu Ali Abi Talib cha Shahri Ashub na Mir'atul Anwar cha Muhammad bin Tahir al-Amili. Kisha akamalizia mshia huyu kwa kusema hivi vitabu tulivyovitaja ni kwa njia ya kutolea mfano tu na si vitabu vyote. Kuna zaidi ya vitabu 20 katika vitabu vyetu vikubwa vinavyoelezea wazi wazi juu ya kuwepo kwa Ibn Saba. Sasa ajabu kubwa ni kwa wanawachuoni wetu kama vile Murtaza al-Askari yule tulimtaja jana. Ajabu kubwa ni kwa wanawachuoni wetu kama Murtaza al-Askari na Said Muhammad Jawadi Mughniya na wengineo wanaopinga kuwepo kwa mtu huyu. Hapana shaka kuwa kauli yao hii haina usahihi wowote. Kwa hiyo ilikuwa nataka kumalizia katika nukta ya Ibn Saba juu ya maneno haya, kwa maana kwamba hata mashia wa sasa wenyewe wanavutana, wanaona kwamba rai aliyoileta Murtaza al-Askari na Muhammad Jawadi Mughniya ni rai zilizojengwa katika misingi ambazo hazikujengwa katika misingi ya elimu. Ni maoni tu yametajwa, lakini hayakujengwa katika misingi sahihi ya kielimu. Sasa kwa nini nimerudia sehemu hii? Nataka kuwaambia kitu kimoja. Mashia huwa wanatoa juhudi kubwa sana kujitakasa na mtu huyu, pamoja na kwamba wengi wao wanajua kwamba mtu huyu ni katika wao na alikuweko, lakini tayari kwao ni tusi ambalo litawagharimu katika da'wa yao. Kwa hiyo wanatoa juhudi kubwa ya kukariri ya kwamba mtu huyu hakuweko wala hana mahusiano na wao, pamoja na kwamba vitabu vyote vya zamani wanachuoni wao walitangulia, hakuna hata mtu mmoja aliyempinga mtu huyu kwamba kusema kwamba hakuweko, hakuna, si katika Ahlusunna wal Jamaa wala katika Mashia. Vitabu vyote vinathibitisha kuwepo kwake na wito wake ambao yeye alikuwa akiusimamia da'wa yake. Inafahamika kwamba alikuwa amesimama katika msingi 1, 2, 3. Sasa mimi nataka kusema katika sera za watu wa batil, wanapotaka kulipitisha jambo fulani wanalifanyia propaganda jambo lile, hata kama ni uongo, watalikaririsha jambo lile kwa watu mpaka liwe liwakae watu waone kwamba ni kweli, bali hata wao wenyewe wabaki pia ule uongo wao wausadikishe. Uongo wanaukariri, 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 na wanawakaririsha watoto na watu wazima, unakaririwa, unakaririwa, unakaririwa mpaka watu wakusadikishe. Wanakariri, wanakariri, wanakariri mpaka ujisadikishe mwenyewe. Hii ni katika kaida walizokuwa nazo. Kadhib, yani wanasema hadith bilkadhib thumma kdhib thumma kdhib thumma kdhib hatta yusaddiqaka an-nas. Sema uongo, sema uongo, sema uongo, sema uongo mpaka watu wakusadikishe. Thumma kdhib thumma kdhib thumma kdhib hatta tusaddiqa nafsak, mpaka usadikishe nafsi yako. Unaona haya maneno ninazungumza ni kweli, ndio hivi hivi, kumbe mwenyewe ndio uongo umeutunga wewe mwenyewe. Sasa sisi tuna maneno ya haki, lakini tuna udhaifu wa kuikariri haki hii, haki ambayo yenyewe yajitegemea. Ukiikariri yajitangaza yenyewe na kwenda zake mbele, yachukua mkondo wake. Sasa nataka kusema kwamba tukaririni ule ukweli kwa watu, na hasa nukta Ibn Saba ikaririwe sana. Si uongo, ni ukweli, lakini watu wamzungumze Ibn Saba namna alivyokuwa tatizo. Huwezi ukazungumza ushia kuwa ni tatizo kama hujaona tatizo la Ibn Saba, kama hujamuona Ibn Saba kuwa ni tatizo. Na uzuri ni kwamba sasa hatua hii ya pili tutajaribu kufanya mukarana kwa yale ya Ibn Saba na yale ya mashia wa leo.
Tutafanya mukarana yale ya Ali bin Abi Talib na yale ya Mashia wa leo. Hakuna shaka kabisa, ukifanya hivyo utauona ushia namna unavyofiti katika upande wa Ibn Saba, lakini hawawezi kumtaja Ibn Saba kwa sababu ni Myahudi. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Kwa hiyo wanamficha mtu huyu na kumkataa, wanamtanguliza Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu mbele. Na hii pia ni katika mbinu aliyoitumia Ibn Saba. Amezunguka katika miji akizungumza maneno mabaya dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akisema, anasema mimi nimetumwa na Ali bin Abi Talib, Ali ndio kanituma, sisemi mimi bwana. Jana mimi wanukulia kutoka kwenye kitabu Ikimikesha ya Peshawar kwamba alipokamatwa anawaambia watu kwamba ametumwa na Ali bin Abi Talib. Akiulizwa asema mimi nimetumwa na Ali bin Abi Talib. Bali zimekuja riwaya nyingine kwenye vitabu vyao zinazosema ya kwamba Ali alipotaka kumuua watu wakapiga makelele, vipi unamuua mtu ambaye analingania kwenye mapenzi ya Ahlul Bait? Wamemsadikisha katika hilo. Almuhimu, nataka kusema kwamba tuukariri ukweli tulioujua. Wale waliokuwa nafasi za khutba za Ijumaa watumie mimbari zao, waliokuwa nafasi za madarasa katika misikiti na sehemu mbalimbali watumie fursa yao hiyo. Walimu wa madrasa waitumie fursa hiyo kwa watoto, wasidharau, wapandikize fikra hizi kwa watoto wao. Ushia huu unaomathiliwa leo na Ashia Ithna Asharia ni zao la Myahudi Abdullahi ibn Saba. Tukitoka hapa tutakuwa tumeafikiana kwenye nukta hiyo. Sasa tunakwenda katika upande mwingine. Mashia wanadai ya kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ndiye mtu aliyeteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika makamu yake. Naomba kuna kitabu kimoja chaitwa Imama cha Rizvi cha Kiswahili kidogo vichaupizia hapa karibu, nitakihitajia. Mashia wanadai hivyo kwamba Ali radhiyallahu ta'ala anhu ni mtu aliyeteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kushika makamu yake, awe ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama mara baada ya kufariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na makhalifa wote waliomtangulia Ali na waliokuja baada yake ambao si katika Ahlul Bait wameishika nafasi hiyo kwa dhulma, na wanaitakidi kuwa uimamu ni moja katika nguzo za Uislamu na ni sawa na cheo cha utume. Mashia wamefikia kusema maneno hayo, bali ndio itikadi yao kwamba Ali bin Abi Talib alichaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ashike nafasi yake baada ya kufariki yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mantiki hiyo basi, wakati huo itakuwa waliomtangulia yeye Ali bin Abi Talib katika nafasi hiyo wote watakuwa ni madhalim au walikuwa ni madhalim kwa sababu wameshika nafasi ambayo sio yao, na wale ambao wamefuatia baada yao, yani waliokuja baada yake yeye wakashika nafasi ya ukhalifa na uimamu ambao si katika kizazi cha Ali bin Abi Talib, kupitia kwa mwanae Al-Husayn bin Ali, kupitia kwa mjukuu wake Ali bin Al-Husayn Zain al-Abidin, wote waliokuja wakashika nafasi hiyo, hata kama akiwa ni katika Ahlul Bait, basi huyo atakuwa ni dhalim, amedhulumu, bali atakuwa amekuwa kafir, kwa sababu ule uimamu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ishike nukta hiyo, wanasema hivyo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wewe wajua kwamba nguzo za Uislamu ni tano, na kila Muislamu anajua nguzo za Uislamu ni tano, lakini kwa Mashia uimamu ni moja katika nguzo za Uislamu. Mimi siwazulii, nitasoma kwenye vitabu vyao vya Kiarabu na vya Kiswahili Kwamba hivyo ndivyo wanavyosema na kuitakidi, bali uimamu ni cheo cha kiungu, nafasi yake ni kama nafasi ya mtume, kwa maana kwamba mtume hawezi kuchaguliwa na watu, wala mtume hajiuzulu, takuwa mtume mpaka afa. Sasa nipatie kitabu Aslu Shiati wa Usuluha. Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita katika Aslu Shiati wa Usuluha anasema wal imamiyatu yaziduna ala arkani al-islami al-khamsati ruknan akhar. Wal imamiyya na Shia imamiyya, ukisikia Shia imamiyya ndio hawa Shia Ithna Asharia, wanaitwa Imamia Ithna Asharia, Arrafidha, Aljafariya katika madhhabi yao ya kwa hiyo Shia Imamia. Na hata hapa pia kuna Ansari Imamia, watetezi wa Imamia, msikiti wao kwa Bondeni ndio Imamia. Sasa anasema mashia Imamia yaziduna ala arkani lislami lkhamsat ruknan akhar, wanazidisha juu ya zile nguzo tano nguzo nyingine. Anasema walakina Shia al-Imamia zadu ruknan khamisan huwa al-i'tiqadu bil-imama, katika chapa hii ya Muassasat Ansariyan ya Qum, Jumhuriyat Iran al-Islamia, Qum, Shari' Shuhada. Anasema lakini Shia Imamia wanazidisha nguzo ya tano, nao ni kuitakidi uimamu. Wayani an yu'taqada anna al-imamata mansabun ilahiyun kan-nubuwa, na wanakusudia kwamba, wanaikusudia kuitakidi ya kwamba uimamu ni cheo cha kiungu kama vile utume. Kaendelea na maelezo yake anayosema, fakama anna Allah subhanahu yakhtaru man yashau min ibadi, kama vile ambavyo Allah anamchagua anayemtaka katika waja wake, linubuwati warisala, kwa ajili ya unubuwa na risala. Wayuayidu bilmujiza allati hiya kanassin min Allahi alayhi, na anamtia nguvu kwa kumpa miujiza ambayo miujiza hiyo ni kama nas kutoka kwa Allah jalla wa ala, pale aliposema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako anamuumba, anaumba, yakhluqu ma yashau, anakiumba kile anachokitaka, wa yakhtar, na anakichagua anachokitaka. Ma kana lahumul khiyara, hawana wao khiyari. Fakadhalika yakhtaru lilimamati man yashau wa ya'muru nabiyahu binnassi alayhi, basi vivyo hivyo Allah anamchagua kwa ajili ya uimamu anayemtaka na anamwamrisha mtume wake afikishe kwa nas, mpaka mwisho wa maelezo yake kwenye ukurasa wa 134. Tumeelewana? Wanazidisha nguzo ngapi huku katika na kitabu kingine, kwa sababu ziko chapa tofauti tofauti, wanasema wanazidisha juu ya nguzo ya tano. Hapa anasema anazidisha nguzo ya tano. Sasa kwani nguzo ziko ngapi? Katika tarjama amefifisha maana. Huyu aitwaje huyu Musabbah Shaban Mapinda anasema ushia wa imamia au ushia ithna asharia umeongeza msingi wa tano wa imani, yeye kaongeza neno imani, ambao ni itikadi inayohusu uimamu, ambacho ni cheo kinachotokana kwa Mwenyezi Mungu kama kilivyo cheo cha mtukufu mtume. Hii ina maana ya kwamba kama ambavyo Mwenyezi Mungu anavyochagua katika viumbe vyake amtakaye kumpa unabii na utume na kuthibitisha unabii na utume kwa kumpa uwezo wa kufanya miujiza, vivyo hivyo huchagua katika viumbe vyake amtakaye kumpa uimamu. Kaendelea na maelezo yake mpaka mwisho wake. Hapa pana nukta ya kusimama, kitu ende mbele, ili kuonyesha umuhimu wa nafasi ya imama kwao. Wamefikia kuwakufurisha Ahlusunnati wal Jamaa au kumkufurisha kila ambaye haitakidi uimamu wa imamu wao. Katika Biharul Anwari juzu ya 19, afwan, katika kitabu Al-Burhan nimekuja nacho utangulizi wa 19 mpaka 20. Hebu naomba Al-Burhan hapo kama ipo karibu, lakini iko tafsiru Al-Burhan hiyo hapo juu, hiyo juu hiyo. Kwenye utangulizi kurasa 19 nimekosea katika kuweka sawa, lakini mukaddima wa kwanza katika kitabu Al-Burhani, tafsiru Al-Burhan, au kwa jina jingine mashehe wanaita Mir'atul Anwar wa Mishkatul Asrar, cha Al-Alim Al-Jalil Abu Al-Hasan ibn Muhammad Tahir Al-Amili. Mwanachuoni wao Ibn Tahir Al-Amili ndiye mwenye tafsiri hii na tafsiru Al-Burhan. Anasema i'tiqaduna fi man jahada imamata amiri al-mu'minin wal a'immati min ba'dihi Annahu bimanzilati man jahada nubuwata al-anbiyai, na itikadi yetu sisi Mashia kuhusu yule anayepinga uimamu wa Amirul Mu'minin, yani Ali na maimamu waliokuwa baada yake, itikadi yetu ni kwamba mtu huyo yuko katika daraja ya anayepinga utume wa mitume. Wa fi man aqarra bi amiri lmuminin, na itikadi yetu kwa yule ambaye amemkubali amiru lmuminin Ali, wa ankara wahidan mimman ba'dahu min al-a'imma, na akampinga mmoja tu katika wale waliokuwa baada yake katika maimamu, annahu bimanzilati man amana bijamii al-anbiyai wa ankara nubuwata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyo yuko katika daraja ya yule ambaye amewaamini mitume wote lakini akaupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simame hapo. Ni nini hukumu ya Kiislamu kwa mtu anayepinga utume wa mmoja katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, bilkhususi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kafir. Hatuna shaka kwamba mtu huyo ni kafir. Sasa wao wanasema itakapokuwa mathalan wewe waamini kweli Ali bin Abi Talib ni amirul mu'minin, lakini hukubali kwamba Muhammad al-Hadi au Ali al-Naqi au Ali al-Ridha au Hasan al-Askari, kwamba mmoja katika hawa, kwamba hawa si katika maimamu, wewe kafir. Ni kama vile umepinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali katika sehemu nyingine kwenye ukurasa huo huo ananukuu itifaki ya wanawachuoni. Maneno haya anamnukuu imamu wao wanamuita Al-Mufid, Al-Allama As-Said wal-Faham As-Sadid kama wanavyomuita Al-Mufid, katika kitabu chake Al-Masail anasema ittafaqat al-imaniyatu ala anna man ankara imamata ahadin min al-a'imma وجحد ما أوجبه الله تعالى له من فرض طاعته فهو كافر ضال مستحق الخلود في النار، مستحق الخلود في النار. وقال في المقنعة لا يجوز لأحد من أهل الإيمان أن يغسل مخالفا للحق في الولاء ولا يصلي عليه. Anasema akimnukuu Al-Mufid kwamba Al-Mufid amenukuu ijma'i yao kwamba wameafikiana imamia wote juu ya kwamba mwenye kuupinga uimamu wa mmoja katika maimamu 12 wale, na akapinga kile ambacho amemwajibishia yeye Allah tabaraka wa taala katika ulazima wa kumtii yeye huyo imamu, huyo atakayepinga hilo yeye ni kafiri mpotevu anayestahiki kukaa milele motoni. Ina maana kwamba ahlu sunna wote watakuwa makafiri, ahlu sunna wote watakuwa ni wapotevu na wanastahiki kuingia motoni, kwa sababu hakuna katika ahlu sunna anayekubali ya kwamba maimamu ni 12 hawa Ali mpaka kufika kwa Mahdi. Wao wanaitakidi imamu yalivyokwenda ndivyo hivyo ilivyokuwa usahihi. Na baada ya makhalifa waongofu wako maimamu na makhalifa waliokuwa bora wa kheri na wako waliokuwa waovu, na dini ilipata nguvu au itaendelea kupata nguvu muda wa kuweko wa kusimamia dini hii makhalifa 12. Katika hao wengi dini ilipata nguvu katika kipindi cha makhalifa 12, na wala haikusudiwa hasri ya adad kama tutakavyokuja kueleza wasaa ukipatikana. Na almuhimu ni kwamba wao wanaitakidi ukafiri wa wenye kupinga uimamu wa mmoja katika maimamu wao, au wanaweza hapingi wale, lakini haoni kwamba kuna uwajibu wa kumtii Al-Hasan Al-Askari, huyo kadhalika ni kafir. Hapa ndio kukupa ile uzito wa nafasi waliotoa kwenye suala la uimamu. Jambo hili limepelekea baadhi yao kusema wazi na kukataa umoja kwa Mwenyezi Mungu Allah, umoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni jambo lisilowezekana kwa sababu ya tofauti katika suala la imama. Nipe Al-Anwar an-Nu'maniya juzuu ya pili. Mwenye Al-Anwar an-Nu'maniya huyu Ni'matullah al-Jazairi anasema inna lam najtami' ma'ahum ala ilahin wala ala nabiyin wala ala imam, hakika sisi hatukuwahi kuwa pamoja nao hao masunni, si kwa Allah wala kwa mtume wala kwa imam. Wadhalika annahum yaqulun, na hii ni kwa sababu wao masunni wanasema inna rabbahum Huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabiyahu, hakika mola wao ndiye yule ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mtume wake. Wa khalifatuhu ba'dahu Abu Bakr, na khalifa wake au wa khalifatahu ba'dahu Abu Bakr, na khalifa wake baada yake ni Abu Bakr, kwa kutanguliza ismu habari ya kana. Ay wa kana Abu Bakr khalifatahu ba'dahu. Wa nahnu la naqulu bihadha ar-rabb, na sisi hatumsemi, hatumwamini Mungu huyu, wala bidhalika an-nabii, wala hatumwamini nabii huyo, bal naqul, bali sisi tunasema inna ar-rabb alladhi khalifatu nabiyihi, inna rabb alladhi, hakika mola ambaye khalifatu nabiyihi Abu Bakrin laysa rabbana wala dhalika an-nabiyyu nabiyana, mola ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakr. Inna rabb alladhi khalifata nabiyihi Abu Bakr, hakika mola ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakr, laysa rabbana, huyo sio mola wetu sisi, wala dhalika an-nabiyyu nabiyana, wala mtume huyo ambaye khalifa wake ni Abu Bakar pia sio nabii wetu. Wao wana nabii wao mbali na sisi tuna nabii wetu mbali. Wao wana Mungu wao mbali na sisi tuna Mungu wetu mbali. Wataka kutuambia hivyo, lakum dinukum waliya din. Haya ni maneno yamezungumzwa na Ni'matullah al-Jazairi, na mimi nimeyanukuu kutoka kwake kwenye kitabu hiki kinachoitwa Al-Anwaru An-Nu'maniya, juzu ya pili, ukurasa wa 278. Haya maneno yapo hapa. Sasa ikiwa mambo yamefika kiwango hiki, hawa wanaopita kwenye misikiti ya Mashafii, kwenye misikiti ya watu mbalimbali wakadai umoja, hawa nao kina nani? Ikiwa vitabu vyao vaeleza haya na watu waliosimamia jambo hili ili kulifanikisha katika mashekhe mbalimbali, wanaharakati mbalimbali, dakatira, wamekwenda mpaka wakafika mwisho wakakuta ukomo wake kwamba hapa hapatakiwi umoja. Kinachotakiwa huu ni ulaghai wa kuwavuta masunni ili wawe karibu na mashia, ili waweze kutekwa watu vijana wa kishia wa kisuni kuingia katika ushia. Haya ameyathibitisha Dr. Mustafa As-Sibai kwenye As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashrii' al-Islami. Ni kitabu kimetangaa, kipo kwa watu wengi katika maktabati nyingi, kipo kitabu hiki. Soma kitabu hiki utakutana na habari hizi. Sasa huu ni mwito ulitokana na Myahudi Abdullah bin Saba, ndiye aliyeupamba na akaupa nguvu, kama tulivyosoma jana kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza aliyefanya tashhir ya kauli ya fardhi ya imama ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa mashia wao wakaja na misingi. Mimi sitaki kuingia katika tafasili za dalili, kwa sababu kuna dalili wanazozitumia kama hadithi ya Ghadir Khum, au kama vile kwanza aya ya tabligh, aya ya wilaya, kadhalika aya ya tathhir na nyinginezo. Kadhalika wanatumia hadithi ya Ghadir, hadithi ya Kisa, hadithi ya manzila, hadithu dar au hadithu al-indhar yawm ad-dar, na hadithi nyinginezo ambazo wanazitumia kama ndio ushahidi wao, na hadithu thaqalain na nyinginezo ambazo wanazitumia kama ndio ushahidi wa kutilia nguvu katika madai yao ya uimamu wa maimamu 12. Hadithi hizi kuzitaja tafasili zake ni ndefu, kuna shubuhati na jawabu zake ambazo walillahi alhamdu kwa yule ambaye Allah amemwafikisha ni sahli. Rafidhi hawezi kusimama akababaisha ila atajibiwa kwa jawabu iliyokuwa sawa. Na ninawanasihi katika hili tulabu ilm, kila talib ilm anayetaka kupambana na Ashia Rafidha, basi kwanza asome kitabu Minhaju Sunna cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Katika dhaifu kubwa kabisa ni kuingia katika mapambano na Ashia Rafidha kabla wewe hujajipanga kisilaha. Na katika udhaifu mkubwa kabisa ni kutomsoma Ibn Taymiyyah katika kuwajibu Mashia Ithna Asharia. Anamjibu Ibn Mutahhar Hilli katika kitabu Minhajul Karama yakikita Minhajus Sunna. Sasa wewe soma mabhathi ya khilafa katika kitabu kile, alafu njia ya kufanya sasa, kuna adilla aqliya amezitumia. Alipomaliza akaja katika dalili moja moja katika aya na hadithi, akaanza kujibu moja baada ya nyingine kwa aujuh. Wewe cha kufanya, chukua kitabu Minhaji Sunna, fanya ikhtisari zile hoja, zifanye ikhtisari afu zikariri. Hii ni moja katika njia muhimu sana ya kujipanga wewe. Kinyume cha hivyo Mashia watakuchezea, watakuletea shubhati nyingi na hutaweza kutoka. Lakini wewe ukikisoma vizuri kitabu hiki unaweza ukapeleka shubha 100, 200 kwa mashia wasijibu hata moja. Kwa hiyo jitahidini katika hili, nasaha zangu. Kwa hiyo katika jambo hili la imama, katika jambo hili la imama na ukhalifa, mashia wamefuata njia ya Abdullah ibn Saba na wala hawakufuata njia ya Ali bin Abi Talib, wala hawakufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala njia ya Qur'an. Kwa hiyo wana vitu viwili, kuna misingi ambayo wameiweka ya imama, kadhalika kuna adilla ambazo wanazitumia katika imama. Haya pia yametajwa na Ibn Mutahhir al-Hilli katika kitabu chake Nahjul Haq, na wanakitumia sana wanapokwenda kwenye mijadala, wanakwenda na kitabu hiki. Nimesahau kukichukua hiki kitabu, kiko katika mjaladi mmoja mkubwa hivi. Lakini hata wanayemuita Allama Said Said Akhtar Rizvi mwenye kitabu Uimamu au Makamu wa Mtume, hiki ni kitabu kimetolewa na Bilal Muslim Mission zamani. Kitabu hiki nilikipata siku nyingi sana katika vitabu vyao. Sasa hivi naona katika vitabu ambavyo havitolewi ni hiki, kimetoka toleo la kwanza mwaka 97. Kitabu hiki kimeandikwa na wenyewe wanamuita Raisul Muballighina, kitu kama hicho. Na huyu ndio bwana alikuja kuusimika ushia Tanzania taratibu. Muhindi mmoja alikuwa Dar es Salaam alishafariki, anaitwa Akhtar Rizvi. Amefanya harakati nyingi sana, na yeye ndio alimuingiza Mayunga katika ushia. Huyu bwana kwenye kitabu chake hiki ameitaja hiyo misingi, akasema nitazitaja hizi nukta alafu tutasimama, tutadhibiti muda jamaa. Ha? Tosha, tutakuja kuanzia hapo. Tunafanya hivi ili watu kuondosha uchovu na kusinzia sinzia. Kwa hiyo inshallah baada ya dakika 2-3 hivi tutarudi tena hapa. Atakwenda hamamu, atakwenda kuchukua udhu, atakwenda kuswali rakaa mbili, atakwenda kujinyoosha wakati huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, tunaendelea na sehemu yetu ya pili kwa siku yetu ya pili ya daura hii yenye nembo ya Ujue Ushia Ithna Asharia kupitia vitabu vyao. Nimetangulia katika sehemu iliyopita kutoa nasaha kwa ndugu zangu maimamu, makhatibu, waalimu wa madaris na tulabu ilmi kwa ujumla, kwamba tunatakiwa tufanye maandalizi ya silaha ya ilmu katika kupambana na batili ya urafidha, Ushia Ithna Asharia na batili nyinginezo, kwa kuwa hoja zinazotolewa zina mrengo wa kielimu au zina mwelekeo kama kwamba hoja za kielimu. Basi sisi tunatakiwa tujiandae zaidi katika upande wa kielimu ili elimu ifanye kazi, ili elimu ndiyo ichukue nafasi kubwa katika kuibadilisha jamii kuliko jazba, hamasa, matusi na lugha chafu. Hivyo vyote havijengi, bali vinaharibu na kuipotosha na kusababisha haki kukimbiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye maandalizi ya kutosha, kama nilivyotangulia kusema kwamba watu wajitahidi kusoma sana kitabu Minhaju Sunna cha al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani Ahmad bin Abd al-Halim, hasa katika masala ya imama na mingineyo, lakini masala ya imama ukajiwekea utaratibu wewe ukasoma kitabu kile na ukafanya ikhtisari ya hoja moja baada ya nyingine, ukaiandika kwa muhtasar, kisha ukahifadhi zile aujuh za jawabu katika hilo, itakuwa ni bora zaidi. Na kwa wale matulabu ilmu wakifanya isti'ana wa mashekhe zao na walimu wao, itakuwa ni bora zaidi kuliko wao kujitegemea wao wenyewe katika kufahamu ibara na maneno. Baada ya hayo, tunaendelea na sehemu yetu ya pili ambayo tumesema itakuwa inazungumzia kuhusiana na baadhi ya misingi ya Mashia Ithna Asharia katika uimamu. Kabla hatujaingia katika kujadiliana nao katika hoja, na hapa pia nataka kutoa nasaha. Mara nyingi watu wanapojadiliana na watu, na mjadala si lazima mkae uso kwa uso, hata kama mnapokuwa mbali, wajibizana kwenye madarasa, kwenye khutba, kupitia makalati mbalimbali. Watu wengi katika majadiliano wanakwepa katika masala ya taasili, wanaingia katika istitradat kabla ya kufanya taasili katika masala. Taasili maana yake ni kujenga msingi. Unajenga msingi wa hoja yako, kisha unaelekea kwenye msingi wa hasimu wako na unauvuruga msingi wake kwa misingi ya kielimu. Ukishamvurugia katika misingi yake, basi ndiyo pale unaweza kuelekea kwenye hoja zake zile kubwa anazozitegemea, ukazitia mushkili moja baada ya nyingine. Ukifanya hivyo unakuwa hasimu ushamfilisi. Ili aweze kukujibu anatakikana atumie kama siku tatu hivi, Kwa hiyo kama amepewa nusu saa haitatosha, ushammaliza hapo. Lakini kitu cha msingi ni misingi. Sasa nitakulia kusema kwamba Mashia Ithna Asharia wameweka misingi katika suala la uimamu, na misingi hiyo ndio wanatembea nayo juu yake, na wanaweka juu yake dalili ambazo imma ni umumat, ni maneno yamekuja kwa ujumla, hayakuhusisha mahali pamoja, kwa maana adilla sariha, sahiha ghairu sariha. Wanatumia dalili pengine ziko sahihi lakini haziko wazi katika jambo wanalokusudia, lakini pia wanatumia adilla ambazo ni sariha ambazo ghairu sahiha, dalili ambazo ziko wazi zazungumzia suala fulani lakini hazijathibiti. Katika sehemu ambazo wanafanya hivyo sana ni katika suala la uimamu na ukhalifa. Sasa katika misingi walioijenga wao wanadai kwamba imamu au khalifa ni lazima awe maasum, lazima awe maasum. Rizvi na wengineo, mimi nitamsoma huyu mwenye Kiswahili ambaye ni Rizvi kwenye kitabu chake Uimamu, alipokuwa akitaja sifa za imamu akasema lazima imamu awe maasum, akaweka si utakatifu, yani isma. Sifa ya pili kuwa imamu kuwa nayo ni isma, yani utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwepo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu, na kwa sababu hiyo wakaubatilisha maneno yangu, kwa sababu hiyo wakaubatilisha uimamu na ukhalifa wa makhalifa wote isipokuwa Ali na baadhi ya watu wa kizazi chake radhiallahu anhu wa radhiallahu anhum, Ali wal Hasan wal Husain ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah waridhie na warehemu wale waliokuwa katika haki katika ahli albayt. Tumefahamu nukta hiyo. Rizvi pamoja na mashia wengine wote waliotangulia mashia Ithna Asharia wanasema ni lazima imamu awe maasum. Maasum ni nani? Kwenye vitabu vingine wanaeleza kwamba maasum ni mtu ambaye hasahau, hakosei, tangu alipozaliwa mpaka kufa kwake hajawahi kutenda kosa wala hasahau. Sasa imamu anatakiwa awe na sifa hiyo. Narudia tena, ili mtu awe imamu, wanakusudia imamu kiongozi mkuu wa Waislamu, khalifa wa Waislamu, kama vile alivyokuwa Abu Bakar, kama alivyokuwa Umar, na kama alivyokuwa Uthman, na kama alivyokuwa Ali bin Abi Talib. Imam Amirul Mu'minin ambaye atakaimu au atashika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu anatakiwa awe maasum, awe amekingwa na makosa, isitokee kuwa anafanya kosa tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa, na wala pia asipitikiwe na suala la kusahau. Haruhusiwi imamu, hataruhusiwa kusahau hata jambo dogo. Huu ni msingi wameujenga na wameulazimisha msingi huu, na kwa sababu ya msingi huu wakasema ya kwamba Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu hakustahiki kuwa khalifa kwa sababu yeye ni mtu anayesahau na anayekosea. Umar hakustahiki kuwa khalifa kwa sababu Umar ni mtu anayekosea na ni mtu anayesahau. Kadhalika Uthman na wengineo waliokuja baada yao, illa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu peke yake, yeye ndiye alikuwa na sifa ya kwamba hasahau wala hakosei, tangu alipozaliwa hajawahi kukosea mpaka amekufa, ameuawa. Sasa kabla hajakimbilia kwenye hadithi man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, tuache kwanza hili, twende kwenye msingi huu. Nyinyi mna msingi wa isma. Sasa tukivipekua vitabu hivi, vitabu vya Mashia kwa umakini kabisa, tena vitabu vyao vyenye kutegemewa, wakutana na kauli za baadhi ya imamu wao, utaona zinakadhibisha nadharia hii. Naomba taarikhi ya Kiislamu, kitabu cha Mayunga, kitabu kimoja chekundu hivi, fungua kwenye box mnaenda. Sasa tunaanza utaratibu wa jata kidogo kidogo. Afadhali tufanye kidogo kidogo, lakini kitakuwa kime muassal kuliko tukasema maneno mengi alafu yakapita tu hivi hivi. Hicho hapo juu kitabu chekundu hicho hapo. Mimi nakiona hicho hapo. Taarikhi ya Kiislamu. Kitabu hiki mnachokiona kimeandikwa Tarikhi ya Kiislamu, kimeandikwa na Omari Jumaa Mayunga, kimeandikwa jina hilo.
Sababu zamani ilikuwa akitumia ndio jina aliyopewa na baba yake na wazazi wake, yani anaitwa Omari au Umar, ndio tumuite kwa Umar Jumaa Mayunga, na vitabu vyake vya zamani ilikuwa akitumia jina hili. Sasa hivi ndio tafsiri yake, siko katika jina, nataka niwaambie tu. Sasa hivi ana tafsiri, ametoa tafsiri chapa ya pili. Chapa ya kwanza niko nayo na hii ni ya pili. Anajiita Ali Jumaa Mayunga. Huyu huyu Omar ndio huyu huyu Ali, lakini humu ndani ameeleza kwa nini amebadilisha jina la Omar akaenda kwenye jina la Ali. Kwa maana ule ushia sasa ulipomuingia akaona mimi sistahiki kuitwa Omar, sitaitwaje Omar mimi? Kwa hiyo nimeamua mimi sasa hivi Ali. Kwa hiyo Ali Omar, yani Omar au Ali Jumaa Mayunga. Kwa hiyo akaenda Rita, akaenda wapi, akaenda wapi, kote akabadilisha, akaenda mahakamani, akala kiapo, akabadilisha jina kutoka kwenye Omar kwenda kwenye Ali bin Abi Talib. Mambo yake binafsi tuyaache, lakini kwenye kitabu hiki Tarikhi ya Kiislamu humu ndani amemfedhehesha sana khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu anakosea. Alipokuwa akimweleza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akasema jina lake ni Abdullah ibn Quhafa Uthman ibn Amir ibn Amr bin Kabi bin Sa'd bin Taimi bin Murra bin Kabi bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi at-Taimi. Yeye katika At-Tamimi, sawa sawa ni At-Taimi. Aliposhika utawala Abu Bakari alitoa hutuba kwa mara ya kwanza, na hii ni sehemu ya hutuba hiyo. Ya ayuha nnas, asema ya ayuha nnas innama ana mathalukum innama ana mithlukum wa inni la adri la'allakum satukallifuni ma kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutiq inna Allah astafa Muhammadan ala alalamin wa asamahu min alafat wa innama ana muttabi'u wa lastu bimubtadi'in fa in istaqamtu fatabi'uni wa in zightu faqawwimuni وإن الرسول صلى الله عليه وسلم قبض وليس أحد من هذه الأمة يطلبه بمظلمة ضربة صوت فما دونها ألا وإن لي شيطانا يعتريني فإذا أتاني فاجتنبوني. Hotuba yote hiyo akaiacha, hakuitafsiri. Akatafsiri kipengele kinachosema hakika mimi ninaye shetani, wa inna li shaytanan ya'tarini fa idha atani fajtanibuni, hakika mimi ninaye shetani hunifikia mara kwa mara, basi wakati wowote atakaponifikia mniepuke. Mmenielewa? Nimesoma ile khutba ya Kiarabu yote kutoka mwanzo mpaka mwisho alipoinukuu, alafu yeye akatafsiri akafanya tarjama kile kipengele cha mwisho kwamba Abubakari anasema mimi nina shetani ananijia mara kwa mara, kwa hiyo akishakuja shetani wangu huyo niepukeni mimi. Akasema hayo, tazama Hayatu Sahaba, Tarikhu Tabari, Tabaqatul Kubra, Muntakhabu Kanzul Ummal, kataja na juzuu na ukurasa. Kisha anasema sasa Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini. Alafu akaweka nukta tatu hivi vipengele, yani natija hiyo. Abu Bakari ana shetani, nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kila aliye rafiki na shetani si muumini. Nukta ya tatu, Abu Bakari ni nani? Tuko pamoja? Kisha akasema tena Mwenyezi Mungu anasema waman yakuni shaitanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye amekuwa shetani ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya sana. Hiyo ni tarjama iliyoleta katika suratu Nisa, ndio sura ya 4 aya 38. Sasa anasema Omari Jumaa Mayunga ambaye anajiita Ali Jumaa Mayunga asema, mpenzi msomaji, Hii ndiyo hali ilivyo. Abu Bakari ana shetani anayemsumbua. Abu Bakar anaye shetani anayemsumbua. Umesoma aya Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya mtu kama huyu? Katika tatizo kama hili Umar bin Khattabi alizuia kumpa ukhalifa Zubair bin al-Awwam, akaendelea na maelezo yake mengi. Mimi sina haja ya kumjibu katika nukta hiyo, sina cha kusema hapo, kwa sababu siko katika nukta ya kumtetea, kumzungumzia sahaba Abu Bakar wala sahaba mwingine. Nataka muyachukue maneno haya kwa sababu sisi tuko katika nukta ya uimamu, kipengele cha isma. Abu Bakar ana shetani. Naomba kitabu kimoja chaitwa As-Sahifatu Sajjadiyya, kipo hapa, ufungue humu ndani hapo juu kipo. Twende kidogo kidogo, haba haba. Ni kitabu kibogo mjalladi kile pale, hicho kile chini hicho hapo bwana, kiko cha Kiarabu chake mtakitafuta, kinipe hicho kwanza, hicho hicho nipe hiki cha Kiingereza na Kiarabu. Hii ndio inaitwa As-Sahifatu Al-Kamila As-Sajjadiyya. Wanasema hizi ni ad'iya za al-Imam Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin. Najua huyu ni imamu wangapi? Huyu ndio imamu wa nne kwa Mashia Ithna Sharia. Huyu siku ya vita vya Karbala hakwenda kupigana vita kwa sababu alikuwa mgonjwa sana, ndio sababu pia Allah akamsalimisha akapona, lakini ndugu zake wote waliuawa katika vita vya Karbala. Ali ibn al-Husayn. Sasa haya yaliyokuwemo humu wamezikusanya, wanasema hizi ndio dua zake alizokuwa akiomba katika nyakati tofauti tofauti, kwenye swala, katika sujudi na sehemu mbalimbali. Mpaka siku moja pia Bwana Jalala alipokuwa akiambiwa kwamba Mashia wanawatukana masahaba, akasema Mashia wanawatukana masahaba, si kila Shia ana sahifatu sajadia, eh? Imamu Zain al-Abidin anawarehemu masahaba, anawaambia dua masahaba. Ndio hii as-sahifatu as-sajjadiyya al-kamila au as-sahifa al-kamila as-sajjadiyya. Anasemaje Ali ibn Hussein? Anasema hivi: Allahumma inna ash-shaytana qad shamita bina idh shaya'nahu ala ma'siyatik. Ewe Allah, Mola wangu wa haki, hakika shaitani amefurahia kwetu kwa furaha ya uadui, kwa sababu tumemfuata yeye kwenye kukuasi wewe. Unanielewa? Allahumma inna ash-shaytana qad shamita bina idh shaya'nahu ala ma'siyatika fasalli ala Muhammad wa alihi ولا تشمته بنا بعد تركنا إياه لك ورغبتنا عنه إليك. Anasema, ewe Allah Mola wangu wa haki, hakika shetani amefurahia kwetu furaha ya uadui, kwa sababu sisi tumemfuata yeye kwenye kukuasi wewe. Sasa mimi nataka tuende na zile zile akili za Kishia, tuende na akili za Kishia. Waman yakuni shaytanu lahu qarinan fasaa qarina inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Ali ibn al-Husaini ana shetani na anamfuata shetani na anamwasi Allah, na kila mwenye shetani huyo si muumini. Tayib, tukienda kwa akili kama hizi atapona mtu? Kuna atakayepona? Si imamu wala maamuma atakayepona. Sasa hapa pana kitendawili kikubwa sana, tuwaulize wao Mashia wanasemaje? Haya ni katika masuala yasiyojibika kwa Mashia, hayana jawabu. Si kwamba ni leo au jana. Mashia wa zamani walipatwa na Na kigugumizi. Kuna kitabu katika vitabu nilivyoandika nilitaja swala hili, ni kitendawili ambacho hawakupata ufumbuzi wake. Hebu naomba kile kitanzi cha shaba ndio Uyahudi hicho. Kitatutoa lakini katika msimu watu wako nacho kitabu utakirejea, sio? Muda utakwenda sana, acha. Tamu ikawa ni mushkil mkubwa kabisa. Sasa wacha hayo. Pia katika kitabu hiki hiki anasema Ali bin Hussein Zain al-Abidin, hapa nimeandika katika Sahifa Sajadia ukurasa 116, chapa ya kwanza iliyochapishwa na Al-Ghadir Beirut Lebanon mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2003 Miladia, dua nambari 32. Na katika tarjama ya Kiingereza ukurasa wa 116 iliyochapishwa na Ansarian Publication, Shuhada 22 Shuhada Qum Islamic Republic of Iran, chapa ya 7 mwaka 2008, dua namba 32. Na kwa wale wanaosoma Kiingereza watarejea dua hiyo katika lugha ya Kiingereza. Lakini katika aliyosema vile vile anasema qad malaka ash-shaytanu inani min su'i adh-dhanni wa dha'fi al-yaqin fa ana ashku su'a mujawaratihi li wa ta'ata nafsi lahu, hakika shetani amenitawala na ametulizana kwangu mimi. Huyo ni Imamu wanne anasema hivyo, hakika shetani amenitawala. Si Abubakar amesema mimi shetani yatarini, ananijia, sio? Yeye anasema shetani amenitawala. Allahu almusta'an. Na ametulizana, hakika shetani amenitawala na ametulizana kwangu mimi, si kwamba anaondoka na kuja, yuko ndo kakaa hapo. Kutokana na ubaya wa dhana yangu na udhaifu wa yakini yangu, mimi nakushtakia uovu wa yeye kusuhubiana na mimi na nafsi yangu kumtii yeye. Haya ni maneno yananukuliwa kutoka kwa Ali bin Hussein Zain al-Abidin akiyasema maneno haya, maneno makubwa zaidi kuliko aliyosema Abu Bakar. Sasa kama ikiwa Abu Bakar hakustahiki kuwa khalifa kwa sababu alikuwa na shetani na alikuwa si maasumu, na Ali bin Hussein naye shetani ambaye amemtawala. Sisi tunaamini tofauti na wanavyosema wao. Sisi tunaamini tofauti na wanavyosema wao. Wanasema oh, imamu hapa amekusudia tawadhu. Sasa tawadhu iko upande mmoja tu, si mizani ikawe na pande mbili, ibalance zile mizani. Mbona sasa mizani yaelemea upande mmoja? Kwani Abu Bakar hawezi kusema kwa tawadhu? Kwa hiyo suala la isma limeporomoka mpaka chini. Kwa nini? Kwa sababu imamu si maasumu, imamu wanne. Waman yakun shaitanu lahu qarinan fasaa qarina. Tumemaliza mjadala. Ama suala la pili, msingi wa pili ambao wao wameusimamia, ambao mara nyingi wanaofanya msingi wa kwanza, ni pale wanapodai ya kwamba imamu lazima ateuliwe kwa nas, kwa andiko maalumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma maelezo ya Arizvi. Hili nitalijibu kwa ufupi tu. Moja katika majibu yake ni yale maneno tuliyosoma jana katika kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha, innahu bayani alqaum. Na wanasihi na nawaomba vile vile waliohudhuria kwenye semina hii, maimamu, makhatibu, waalimu madrasa, tulabu ilm, wajitahidi maneno haya wayahifadhi. Innahu bayani alqaumu alladhina bayau Aba Bakrin wa Umara ala ma bayauhu alayhi falam yakun lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarud wa innama ash-shura lilmuhajirin wal-ansar فإن اجتمعوا على رجل وسموه إماما كان ذلك لله رضا، فإن خرج خارج بطعن أو بدعة ردوه إلى ما خرج منه، فإن أبى قاتلوه على اتباع سبيل غير على اتباعه غير سبيل المؤمنين، وولاه الله ما تولى. Maneno mafupi tu unaweza kuhifadhi vizuri kabisa, ambayo maana yake wao wenyewe wanasema Kwamba hakika wamenipa bai'a mimi, yani kiapo cha utiifu, watu ambao walimpa bai'a Abu Bakar, Umar na Uthman kwa misingi ile ile, kama alivyofanya tarjama ya Kiswahili Mshia ambaye ni Pingili, Haruna Pingili amefanya tarjama hiyo, akasema kwa misingi ile ile amepewa bai'a kwa misingi ile ile leo tumia Abu Bakar na Umar, na hakika hapana vingine. Shura inayozingatiwa ni ile shura ya Muhajirina na Ansar, wao wakiwafikiana kwa kumchagua mtu yoyote kisha wakamuita imam, Allah yuko radhi juu ya uchaguzi huo. Mpaka mwisho maelezo. Kwa hiyo kama ikiwa kuna nas, je, kuna shura? Hilo ndio swali liko hapo. Kwa mfano kuna nas kwamba dhuhuri ni rakaa 4, je, wanaweza kukaa shura watu wakabatilisha rakaa 4 wakafanya 8? Aljawabu la. Kuna nasi juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, itawezekana kukaliwa shura ubadilishwe utume wake apewe mwingine? Aljawabu la. Sasa Ali bin Abi Talib yasema ukhalifa na uimamu ni kwa shura, wao wanasema nas. Hilo ni swala la kwanza. Swala jingine ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa sababu tumesoma katika msingi wao kwamba ukhalifa ni lazima uwe kwa andiko kama vile utume. Wanasema ni mansabun ilahiyun kanubuwa, ni cheo cha kiuungu kinachotokana kwa Allah tabaraka wa taala kama utume. Mtume hasubiri watu wajumuike wamwapishe ndo awe mtume au watu wamkubali. Ni mmoja amekubalika, kukubalika atakuwa yeye ni mtume, ameapishwa au amechaguliwa na watu au hakuapishwa au hakuchaguliwa, basi yeye ni mtume hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Sasa tukitazama suala hilo, tunapomtazama Ali bin Abi Talib tumeona kwamba na yeye alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakari na Umar radhiallahu ta'ala anhuma, na haya wameyasema wao wenyewe. Kwa mfano mwenye kitabu Aslu Shi'ati wa Usuluha kuanzia ukurasa wa 123 hadi 124 amesema maneno haya ninayasoma hapa, sikilizeni kwa makini. Yani kwa ufupi kwamba sisi tunajua kwamba Abu Bakari, Ali radhiallahu ta'ala anhu anajua kwamba huyu Abu Bakari huyu hakuna nafsi au andiko lililomchagua, hakuna aya wala hakuna hadithi, amepora. Tunakwenda kwa logic yao, sio? Amepora madaraka, kwa hiyo hastahiki, ni dhalim. Tamam. Sasa Ali bin Abi Talib ajua kwamba mimi ndiye niliyechaguliwa na ndiye kiongozi wa Waislamu wote, na kuna andiko limenichagua mimi, tujalie kwamba hivi ndivyo alivyo kama anavyoitakidi Shia. Sasa mfano wake ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na Musailimatul Kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana yakini ya kwamba yeye ndiye mtume wa Allah tabaraka wa taala, alichaguliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anakuja mtu kutoka Aliyamama kama Musailima al-Kadhab, anadai kwamba na yeye ni mtume. Sasa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha utume wake amfuata Musailimatul Kadhab juu ya uongo wake, na akijua kwamba Musailima ni mwongo. Hapo itakuwaje? Inawezekana kweli jambo hilo? Hilo ni jambo muhali, haliwezekani. Sasa mwenye kitabu hiki Aslu Shi'ati wa Usuluha, pamoja na yale yote yaliyosema kwamba imama ni mansabun ilahi kanubuwa, katika ukurasa wa 123 anasema wa hina raa anna alkhalifatayn ani alkhalifata alawwala wathaniya badala aqsa aljuhdi fi nashrati kalimati at-tauhid wa tajhiz aljunud wa tawsi' alfutuh ولم يستأثرا ولم يستبدا بايع وسالم. Anasema Imamu Ali alayhi salam alipowaona makhalifa wawili, khalifa wa kwanza Abu Bakar Na khalifa wa pili Umar wakijitahidi, alipowaona wakijitahidi katika kueneza tauhid. Tauhidi maana yake kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, wanalieleza kalima ya tauhidi, la ilaha illa Allah. Alipowaona wanafanya juhudi ya kutayarisha majeshi kwa ajili ya jihad na kukunjuka kwa ufunguzi wa miji na kuingiza katika Uislamu, mara wasikia Rum tayari ishaangushwa, mara Persia imeanguka, mara wapi, miji na futuhati zinaendelea. Walipoona hivyo na hawakujipendelea bwana, ghanima zinazokuja na mambo mbalimbali yanayokuja hawakujipendelea, ikawa wachukua pesa nyingi, mali nyingi, la, hawakufanya hivyo. Wala wakawa wanawatawalisha ndugu zao, wewe utakwenda mahali fulani, utakwenda kuamiri fulani. Hawakujipendelea. Walam yastabidda, wala hawakufanya dhulma. Bayaa wasalam. Ali bin Abi Talib alitoa kiapo cha utiifu na akajisalimisha. Tunaweka nukta hapo. Hatuhitaji sisi kuhoji na kujua kuna kitu gani kimejitokeza, maana uimamu na ukhalifa ni kama utume. Inakuwaje yeye kuna andiko linamwambia wewe ndio imamu uliyeshika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo hapo tu moja kwa moja itakuwa inamdhihirikia ya kwamba walioshika nafasi ile kinyume na yeye ni watu waliodhulumu, hawako katika haki. Inakuwaje akubali Ali bin Abi Talib kwenda kutoa kiapo cha utiifu na kujisalimisha kwa watu hao? Na nasi iko akakubali ukhalifa uende kwa nani? Kwa Abu Bakar. Mara ukhalifa kwa Umar akakubali hivyo hivyo, na akawa yeye ni mshauri mzuri. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akifanya tahaddi na kuwapa challenge mushriku Quraish na wengineo juu ya ukweli wa Qur'an, anasema lau ingelikuwa hii Qur'an yatoka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wangelikuta ndani yake tofauti nyingi, migongano mingi, kwa sababu jambo ambalo halitoki kwa Allah siku zote ni jambo la kujigonga gonga, halistakimu katika hali moja, linazunguka zunguka, mara naja hivi, mara najigonga hivi. Nataka kuambia kitu kingine. Jana nilizungumza maneno na kariri katika madhehebu dhaifu duniani katika hoja ni madhhabi ya Ushia, kwa sababu Ushia unajitafuna wenyewe kwa wenyewe. Ukithibitisha huku basi ujue kuna jingine la kujigonga. Wallahi wa billah, na haya wanayashuhudia wanawachuoni wao. Itabidi nisimame kidogo hapa kutilia nguvu haya madai yao, twende haba haba. Hebu nipe ile Tahdhibu al-Ahkam kama ipo katika al-Kutubu al-Arba'a juzu ya kwanza. Masala mengine kidogo, lakini nataka kutilia nguvu nukta hii kwamba ni watu madhaifu na hoja zao siku zote zinajigonga zenyewe kwa zenyewe. Hiki kitabu kinachoitwa Tahdhibu al-Ahkami siwezi kukisoma mpaka nisome kitabu kingine. Kitabu kiwapi kile kitabu? Hebu nipe, kuna maelezo kidogo nataka niyasome. Kitabu cha Sharafuddin al-Musawi nini al-Murajaat, hebu nipe mjallad na nipe ya Kiarabu hiyo hapo mshika. Unajua kuunganisha mambo wakati mwingine inaleta raha kiasi fulani. Mwenye al-Murajaati huyu bwana ndio nilisema jana kwamba kitabu chake kinachoitwa The Right Path kimefanya tarjama kwa Kiingereza kwa jina hilo, na kwa Kiswahili kimeitwa hivyo vya mijadala, midahalo. Hii sehemu nilikuwa nimeweka alama hapo, mbona siioni tena. Sharafuddin unamuita Abdul Hussein, Abdul Hussein, maana kwangu kitu cha kawaida Abdul Hussein, Abdul Rasul, Abdul fulani. Sharafuddin al-Musawi huyu ni katika al-Amili, katika wanachuoni wakubwa sana wanaotegemea katika asri hii. Alikuwa katika kitabu hiki Al-Murajaat anaelezea mashia na marejeo yao ni yapi. Anasema hivi, nitachukua kipande kidogo hapa baada ya mtiririko mrefu, akasema wa ahsanu ma jumia minha alkutubu al-arba'a, alkutubu al-arba'a, Allati hiya marji'u al-imamiyya, na vitabu vizuri zaidi vilivyokusanywa katika hivyo ni vile ambayo ndiyo marejeo ya Shia Imamia fi usulihim wa furu'ihim min as-sadr al-awwal ila hadha az-zaman, katika mambo yao ya misingi ya kiitikadi na mambo yao ya matawi ya kifiqhi na mengineyo muamalat, kutoka zama za mwanzo mpaka zama hizi. Wa hiya al-Kafi wat-Tahdhib, kitabu Usul Kafi kipo hapa, At-Tahdhib ndio hiki hapa, Tahdhibu al-Ahkam tunakisoma, wal-Istibsar, pia al-Istibsar iko hapa, wa man la yahdhuruhu al-faqih. Kisha asema wahia, na vitabu hivyo vinne mutawatiratun, ni vyenye kupokewa kwa tawatur, kwa idadi kubwa ya watu ambayo haingii katika akili kuwa watu hao wameafikiana uongo wa kuthibiti vitabu hivyo. Wa madhaminuha, na yale yaliyokusanywa na vitabu hivyo, maqtu'un bisihhatiha, ni yenye kukatwa kwa usahihi wake kwamba ni sahihi tupu. Pamoja akasema walkafi aqdamuha wa a'dhamuha wa ahsanuha wa atqanuha, na Alkafi ndio kikongwe zaidi, kikubwa zaidi, kizuri zaidi na kilichokuwa katika ufanisi zaidi. Basi nilikuwa nataka kuyathibitisha kwamba hiki ni kitabu Tahdhibu al-Ahkam, ni katika al-usulu al-arba'a, na bali wao wenyewe wanaandika, ukifika dukani utaona al-kutubu al-arba'a. Al-Kafi inaanza pale, usul al-Kafi wa furu' al-Kafi, rawdatu al-Kafi, kinachofuatia Tahdhibu al-Ahkam, kinachofuatia al-Istibsar, kinachofuatia man la yahdhuruhu al-faqih. Sasa Abu Jafar Muhammad ibn Hasan as-Saduq ibn Babawayhi al-Qummi katika Tahdhibu al-Ahkam anasema hivi: alhamdulillah waliyi alhamd wa mustahiqihi wa salawatuhu ala khiratihi min khalqihi Muhammad wa alihi wa sallama tasliman. Asema dhakarani ba'd al-asdiqa, wamenikumbusha mimi, wamefanya mudhakara ni baadhi ya marafiki, ayyadahu Allahu, Allah mtie nguvu, mimman ujibu haqqahu alaina, miongoni mwa wale ambao ninawajibisha haki yake juu yetu, biahadithi ashabina ayyadahumullahu, kwa hadithi za wafuasi wetu au watu wetu, Allah watie nguvu, wa rahima salafa minhum, na warehemu waliotangulia katika wao, wama waqaa fiha min ikhtilaf, na yale yaliyopatikana katika hadithi hizo katika ikhtilafu watabayuni na mgongano, walmunafati na kukanushana, watadadi na kugongana hadithi hizo, hatta la yakadu yattafiqu khabarun illa wa biizaihi ma yudadduhu, mpaka kiasi ambacho haikurubii kuwafikiana habari yoyote isipokuwa katika mkabala wake kuna habari nyingine inayopingana na hiyo. Wala yaslamu hadithun illa wa fi muqabalatihi ma yunafihi, na haisalimiki hadithi isipokuwa katika mkabala wake kuna ambayo inayoipinga. Hatta jala mukhalifuna dhalika min a'zami at-tu'uni ala madhhabina, mpaka ikawa wamefanya wale wanaotupinga sisi kwamba hiyo ndiyo tani kubwa, ndiyo tusi kubwa dhidi ya madhehebu yetu. Kusema katika hadithi zetu haitakuja hadithi yoyote isipokuwa kuna hadithi nyingine inayoipinga. Ukitaja hadithi hii kuna nyingine inayoipinga, ukitaja hadithi hii kuna nyingine inayoipinga, jambo ambalo sasa mahasimu zetu masunni watutukana sisi. Mnaelewa? Sasa kugongana kwa mashia katika mambo sio watu wawili, bali mtu mmoja kwenye kitabu kimoja kuona ni kuna mgongano ni kitu cha kawaida, kwa sababu dini yao imejengwa katika misingi ya uongo. Tumeelewana? Mimi nilikuwa nataka kuthibitisha hili tu, nimekitia nguvu kitabu hiki kwa kitabu hiki, na haya ninayozungumza kwenye kitabu hiki nataka kusema kwamba huu mgongano tuliouona hata wao wenyewe walishauhisi tangu enzi hizo zamani. Huyu katika wanawachuoni walitangulia zamani huko karne ya 4 nadhani, 300 na ngapi wamefariki, katika wanawachuoni wao wakubwa wa hadithi, Ibn Babawayhi al-Qummi as-Saduq. Haya, kwa hiyo bado ngapi?
Nukta nyingine katika sehemu hii kwamba imamu lazima awe kwa nasi, inapingwa na maelezo yaliyotajwa na Muhammad Baqir al-Majlisi katika juzuu ya 38 na 33 ukurasa wa 568 na wengineo, sio yeye tu. Katika waliotaja ni Athaqafi katika Al-Ghara, katika waliotaja ni Ibn Abil Hadid katika sharhi yake ala Nahji al-Balagha. Sasa katika Biharul Anwar yeye amenukuu kwa sanad akimwelezea Ali bin Abi Talib kwamba amesema. Bihari kunaona kuja mchunge wakati sasa hivi. Famashaitu inda dhalika ila Abi Bakr. Ali anasema nikenda, hapana, famashaitu inda dhalika ila Abi Bakr fabayatuhu ونهضت في تلك الأحداث حتى زاغ الباطل وزهق وكانت كلمة الله هي العليا ولو كره الكافرون فتولى أبو بكر تلك الأمور فسدد فيسر وسدد وقارب واقتصد فصحبته مناصحا وأطعته فيما أطاع الله فيه جاهدا. Ali bin Abi Talib ambaye ajua kwamba huyo Abu Bakari ni kama Musailimatul Kadhab, kwa sababu anadai kitu si chake, na yeye ni kama alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ana nafsi ya kwamba yeye ni imamu. Anasema nilikwenda kwa Abu Bakr nikatoa kiapo cha utiifu, nikasimama katika matukio hayo mpaka ikabainika batili na ikaondoka, likawa juu neno la Allah, hata kama watachukia makafiri. Abu Bakar aliyatawalia mambo hayo, kisha akafanya wepesi, akanyoosha, akapita njia ya katikati. Mimi Ali nikasuhubiana naye kwa ajili ya kumnasihi na nikamtii Abu Bakari kwa yale ambayo amemtii Allah kwa kujitahidi. Katika kile ambalo yeye amemtii Allah, mimi nilimtii, na nilikuwa nikisuhubiana naye kwa kumnasihi, tufanye hapa vipi bwana Amirul Mu'minin? Naam, tufanye hivi, tufanye hivi na hivi, ili usifanye, mimi naona rai yangu tufanye hivi na hivi. Na hivi ndivyo walivyoishi masahaba Mtume, makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, waliishi kiudugu katika kuutengeneza huu Uislamu. Abu Bakar alikuwa ana baraza la shura, Ali hakuwa akikosa katika baraza hili. Kadhalika Umar. Nahjul Balagha inaeleza kwamba Umar katika vita fulani alitaka kwenda mwenyewe, aona kama vile watu wanaharibu, akataka kuvaa mavazi yake, achukue silaha au amiri jeshi aende, na yeye ndio Amirul Mu'minin. Nahjul Balagha, Ali amkataza, anamwambia hapana, Amirul Mu'minin, usiende, kwa sababu wewe utakapouawa na wewe ndiyo mathabu lilmuslimin, ndio marejeo ya Waislamu, Waislamu watarejea kwa nani? Usiende. Umar hakutoka. Lakini mashia wao wanatengeneza sura kana kwamba kuna kundi lakini Abubakari na Umar mbali, na Ali bin Abi Talib alikuwa na kundi lake mbali, na yeye Ali alikuwa amedhulumiwa, na hawa ni madhalim wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo matukio yote haya yanaonyesha ya kwamba hakuna nas. Nitamalizia na nukta nyingine. Katika nukta nyingine ambayo inaonyesha kwamba hakuna nas na wala huo uimamu wanaosema wao haupo kama utume, na lau kama watasema hivyo kwamba uimamu ni kama utume na kuna andiko maalum, basi itakuwa ni matusi kwa Ali na kashfa kwake, kadhalika itakuwa ni matusi kwa maimamu wengine waliobakia kama vile Al-Hasan ibn Ali. Naomba al-Ihtijaj, kitabu al-Ihtijaj. Kuna tukio lilitokea tarehe 5 mfungo 6 mwaka 41 Hijiria. Ile ihtijaji yangu inakuwa kitabu al-Ihtijaji hiki cha Al-Allama Al-Khabir Abu Mansur Ahmad bin Ali ibn Abi Talib At-Tabarsi, ambaye ni katika maulama wa karne ya 6. Kitabu hiki al-Ihtijaji kwa chapa hii nilionayo imefanyiwa tahqiqi na ishrafu katika tahqiqi yake na mwanawachuoni wao mkubwa Mashia wanayemwamini katika zama hizi, na ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wa Qum, Akiitwa Jaafar Subhani. Sasa kitabu hiki ni cha Ibn Abu Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib At-Tabarsi, amenukuu kwenye kitabu hiki kwa sanad kutoka kwenye tukio la mwaka 41 Hijiria. Palitokea tukio gani? Tarehe 5 ulikuwa mfungo 6. Waislamu baada ya kupigana vita vya Siffin baina ya jeshi la Ali na jeshi la Muawiya, mambo yalikwenda hivyo, na sisi tuamini Ahli Sunna kwamba Ali alikuwa katika sawab na alikuwa katika sawa, walahu ajran, na Muawiya pamoja na walio pamoja nao wao walikuwa katika khata, katika yale ambayo walikuwa wameyafanya na kupigana na Ali na kuingia katika mapambano. Hivi ndivyo wanaamini Ahli Sunnah wal Jamaa, na kwa jitihadi yao lahum ajru inda Allah. Na hivi ndivyo alivyokuwa akichukulia Ali bin Abi Talib. Sasa baada ya mapigano yale, watu wakagawanyika katika makundi, watu wa fitna wakawa wanachochea fitna mpaka alipouawa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alipouawa, nafasi yake jeshi la Ali likawa liko chini ya Al-Hasan, silaha, mali, miji, watu na kila kitu, wakawa wote hao vikawa vyote hivi chini ya mtoto wake mkubwa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kaka yake Al-Hussein. Sasa tarehe 5 mwezi wa mfungo 6 mwaka 41, Al-Hasan akafikiria akaona tutaendelea kupigana mpaka lini? Na jambo letu sisi sote ni moja, kama anavyosema Ali katika Nahjul Balagha kwamba Mola wetu mmoja, kibla chetu ni kimoja, da'wa yetu ni moja. Sasa akafikiria akaona hapana, mimi bwana najiuzulu, mimi najiuzulu, niwaunganishe Waislamu wote wawe pamoja, kundi hili la Muawiya na kundi la Ali na baba yake, na madaraka nimpe Muawiya. Hapa natamani nisimame yani katika kuzungumza, yaani nataka kuzungumza huku nimesimama. Haya, tosha, itakuwa jazba. Wacha nimalizie nukta hii. Muawiya ambaye ukisikia katika mimbari na katika misikiti na hafla za mashia mbalimbali kila mahali katika nchi hii na nje ya nchi, popote pale utakapowaona mashia Ithna Asharia hawasiti kumlani Muawiya, na wanawafundisha watoto wao wamlani Muawiya, kwa sababu Muawiya kwa wao ni kafir. Muawiya ni kafir, hana tofauti yoyote na Abu Jahl, bali yeye ni mbaya zaidi kuliko Abu Jahl. Sasa msikilizeni Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, uone kwamba hawa jamaa wanafuata hawa za nafsi zao na wala hawafuati, hawajapanda jahazi la Ahlul Bait, wala hawamfuati yoyote katika Ahlul Bait, wanafuata fikra za Abdullah ibn Saba. Anasema Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, maneno kama haya yamenukuliwa na Ahlus Sunna kwa sanadi zilizo sahihi. Sasa ungekuwa wako nayo Ahlus Sunna, ingekuwa ni maneno ya Bani Umayya. Sasa mimi nayaacha ya Bani Umayya, nayaangalia haya wanayosema ni kutoka kwa Ahlul Bait na wapenzi wa Ahlul Bait. Anasema Al-Hasan kwenye ukurasa hii, ni juzuu ya aljuzuu al-awwal, juzuu ya pili, ukurasa wa 69, anasema ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai. Ameanza kwa kiapo, na mimi ninaona, na apa kwa Allah, mimi ninaona kwamba Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Narudia tena, ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai. Na apa kwa Allah, imamu anaapa, na apa kwa Allah, mimi ninaona kwamba Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa. Hawa kina nani? Masuni. Anaendelea sasa, anasema yazumuna annahum li shia.
Kuliko hawa wanaojidai kwamba kwangu mimi ni Shia au wanaojidai kuwa ni Shia wangu. Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa wanaodai kwamba ni Shia wangu. Hamnielewi mimi? Naeleweka? Na hapa kwa Allah, imamu anasema maneno haya. Kitabu cha Kishia hiki kimefanyiwa tahqiqi ya kiilmu huko Qum, Iran, na waliokisimamia ni mashekhe wao wakubwa akiwemo Jaafar Subhani, mtu mmoja mulabbis. Anasema na hapa kwa Allah, mimi ninaona kwamba Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa wanaodai kuwa ni Shia. Kwangu mimi ni Shia, Shia wangu. Ibtaghau qatli, wametaka kuniua. Wantahabu thaqli, na wamepora mizigo yangu.